TIC is interested and we want to be partners.
Leo tumehudhuria mkutano wa Benki ya Dunia pamoja na wadau wa sekta ya kilimo wakiongozwa na SAGCOT ambao umekuwa ukitazama masuala mbalimbali ya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Kwa upande mwingine wametazama mnyororo mzima wa thamani, lakini wamezungumza masuala ya maghala, na sisi kama kituo cha uwekezaji tunaingia kama wadau ambao tunaweza tukahamasisha sekta binafsi kuingia na kuwekeza kwenye sekta nzima ya kilimo. Mkutano umekuwa mzuri, umechambua masuala mbalimbali, fursa zilizoko za kiuwekezaji, changamoto na ni mambo gani ambayo sisi kama kituo cha uwekezaji tunaweza tukayahamasisha kuvutia uwekezaji, lakini pia yale ambayo tunaweza tukashauri kutokana na sheria yetu inavyoturuhusu maboresho ili yaweze kusaidia ukuaji wa uwekezaji nchini. Tumeona kwamba kuna ukuaji mkubwa sana katika eneo la maghala na maeneo ya kuhifadhia bidhaa, na katika eneo hili kwa miezi 6 iliyopita, kwa kota mbili mfululizo, kwa robo mbili za mwaka mfululizo, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la uwekezaji kwenye warehousing pamoja na logistics nchini kwetu, na sekta hii kwa mwaka huu wa 2024 kalenda year imekuwa namba 2 katika sekta zinazoongoza kwa uwekezaji kati ya mwezi wa kwanza hadi wa tatu na mwezi wa tatu hadi wa sita. Kwa tumetoa mrejesho huo pia kwa wadau kwamba ni eneo ambalo tunaona kadri siku zinavyozidi kwenda litazidi kukua, sekta ya kilimo inavyozidi kukua na sekta ya uhifadhi na yenyewe itaendelea kukua. Lakini pia maboresho ya miundombinu ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na yenyewe yameongezesha ukuaji wa uzalishaji wa kilimo, lakini pia uhitaji sasa wa maeneo ya uhifadhi ikiwemo maghala. Na sisi kama kituo cha uwekezaji tutaendelea kuhamasisha wawekezaji wa ndani waweze kuwekeza kwenye maeneo haya, kwa sababu wawekezaji wa ndani wanapochukua sehemu zaidi za zile kazi zilizoko kwenye mnyororo wa thamani zinasaidia na wenyewe kuongeza kipato pamoja na utajiri kwa Watanzania. Kwa hiyo umekuwa mkutano mzuri, tumepeana mawazo na kila mtu sasa kwenye taasisi yake atakuwa sasa na wajibu wa kusukuma ile ajenda ambayo amepewa yeye kisheria ili uchumi wetu ukue, sekta ya kilimo ukue, uwekezaji ukue na maisha yawe bora kwa kila Mtanzania.
I have a little task of telling you why are we involved in this very interesting initiative.
Sasa hivi kama mnavyofahamu kwamba SAGCOT tumefanya kazi kwa karibu miaka 10 tangu tulipoanza katika corridor hii, especially katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Morogoro mpaka mkoa wa Pwani. Mpaka hapa tunapozungumzia kuna uwekezaji ambao ni wa karibu dola bilioni 1.3 ambazo zimewekezwa na private sector, na upande wa serikali umewekeza karibu dola bilioni 5 katika mambo mbalimbali. Sasa kwenye upande wa sekta binafsi, sekta binafsi yetu bado inakuwa. Kuna wadogo, wakulima wadogo, lakini kuna wale wakati na wengine wakubwa, na wamefikia mahali ambapo tunahitaji uwekezaji ukue kwa kasi zaidi. Kwa hiyo katika taasisi ambazo zinatoa uwekezaji kwenye sekta ya kilimo kwa sekta binafsi ni shirika linaloitwa IFC, International Finance Corporation, ambayo ni sehemu ya taasisi zilizoko katika familia ya Benki ya Dunia. Sasa kule kusudi sekta binafsi yetu iweze kufikia fursa hiyo, ina maana kwamba lazima tuangalie ni maeneo gani ambayo tumetoa kipaumbele kama nchi. Kama unavyofahamu, Tanzania tunatekeleza mambo mbalimbali, kwa mfano Agenda 1030, lakini vile vile tunatekeleza ASDP2, na vile vile tuna mkakati mpya wa kuendeleza kilimo ambao sasa hivi unatekelezwa na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo. Sasa kule ndani kuna minyororo ya thamani mbalimbali karibu 12 ambayo tumeshughulikia ndani ya utaratibu wa SAGCOT. Sasa leo kumefanyika uchambuzi kuangalia hiyo minyororo, kuangalia ni namna gani minyororo kama avocado, ufugaji wa kuku, soya pamoja na mazao mengine yanavyoweza kufanyiwa kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kuna utafiti umefanyika kuangalia ni namna gani huduma zinazohudumia mazao hayo. Kwa mfano masuala ya stakabadhi ya mazao ghalani au warehouse receipt system na utaratibu wa masoko ya mitaji kwenye kilimo kusudi inavyoweza kusaidia uwekezaji na ukuaji wa hizo sekta. Wameangalia masuala ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi kama miundombinu, Masuala ya kisera, lakini vile vile namna ambavyo huduma zinaweza kupatikana kwa urahisi, hususan katika usafirishaji, uwekezaji wa umeme, ujenzi wa viwanda, lakini masuala mengine ambayo yanahusiana na mambo ya kodi. Yote hayo yafanywe namna gani kusudi kuweza kuongeza ukuaji wa hiyo sekta. Lakini jambo jingine ambalo limejitokeza ni kazi kubwa ambayo inafanyika na serikali katika kuendeleza sekta ya kilimo, hususan katika utengenezaji wa ajira. Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikafanywa zaidi kusudi Tanzania iwe ni mwamba katika uzalishaji wa hayo mazao, kwa sababu ardhi tunayo, maji tunayo, miundombinu inajengwa kwa wingi, uwekezaji mkubwa unafanywa na serikali. Sasa haya yote yakiletwa pamoja katika value chains maalum ambazo zitakuwa zimepewa kipaumbele na wadau kama mlivyosikia leo zimejadiliwa hapa, ni namna gani ambavyo tunaweza kwenda kwa kasi zaidi. Kwa hiyo ndio mkutano wa leo umewakutanisha watu mbalimbali kama kutoka Agricultural Council of Tanzania, Tanzania Investment Center, lakini wabobezi wa masuala ya utafiti kama Aspires, lakini vile vile taasisi zingine ambazo ziko kwenye sekta binafsi. Wote wamekuja wamejadili na tumepata maono ya nini ambacho inabidi zifanywe katika hizi value chain ambazo tumezijadili hapa, hususan kwenye kuku, parachichi, soya na mchele au mpunga. Ni nini kifanyike kusudi kuwe na ukuaji na uwekezaji mkubwa zaidi kutoka kwenye private sector. Asanteni sana.